Dunia sasa hivi inasumbuka na uhaba wa chakula. Chakula kingi ni GMO, genetic modified food, yaani ni chakula kilichochezewa kijenetiki. Ndio maana ulinisikia mimi bungeni naongea kuhusu benki ya mbegu kwamba sasa hivi ukitaka kupanda mahindi unaenda kununua mbegu. Mbegu ile unaipanda. Ukiipanda unavuna yale mahindi, yale unayoyavuna ukiyapanda hayaoti. Imetoka kwa mzungu, mzungu ameitengeneza genetically. Kwa hiyo ukitaka mbegu unakwenda kununua tena kwake. Unakuja kupanda, yale unayoyapanda yale hayaoti. Zamani waliozaliwa kijijini kama mimi, babangu Mzee Gwajima yuko hapa leo, nafurahi sana. Tumpigie makofi Mzee Gwajima leo yuko hapa. Ana miaka yake anaelekea 96 sasa. Mungu akupe zaidi ya hapo. Akupe zaidi ya hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaona mahindi mkivuna, mama na baba wanachambua yale mahindi yenye afya yale. Yanachaguliwa yale manene manene yale manene manene yale yanachaguliwa. Si kama baba yako na mama yako walikuwa hivyo. Naamini watu wengi. Yanachaguliwa yale manene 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 mazuri mazuri yale mazuri mazuri yale. Alafu yanafungwa kinamna, yanawekwa juu kwenye moshi pale, mnapikiaga chini hapa, alafu juu hapa kwa Wasukuma na Wanyamwezi tunaita kano. Juu pale kwenye nyumba ya majani kuna kakitu fulani yanawekwa kule ili ule moshi uwe unakwenda pale yasibunguliwe. Hata kama njaa ikija namna gani, yale ya pale hayachukuliwi. Yale ya pale hayachukuliwi, na ukikutwa umechukua mojawapo kati ya benki ya mbegu iliyo kwenye kano, umepata matatizo makubwa sana. Ukija kufika wakati wa kupanda mbegu, yanashushwa yale sasa. Wanayapukuchua vizuri, ndio tunapanda, tumepanda, tunaishi hivyo. Chakula duniani kinapungua, chakula kingi kiko contaminated. Kama ninavyokuambia kuhusu GMO, nina mambo mengi ya kuongea, lakini unanunua mbegu, unanunua mbegu, unanunua mbegu, baadaye mbegu zinaondoka duniani. Baadaye zile mbegu zetu za asili zinaondoka duniani. Tunakuwa tunategemea mbegu za kutoka Ulaya. Kwa hiyo utumwa wa mbegu unaingia duniani. Sio muda mrefu, miaka 10 au 15 ijayo, 20 ijayo, huna mbegu kabisa. Huna mbegu unless tuwe taifa lenye akili. Mbegu zote zinaondoka, hakuna mbegu ya maharage, mbegu ya choroko, mbegu ya pamba, mbegu zinakuwa za kununua kutoka Ulaya. Kwa hiyo mbegu zikipandishwa bei, utafika wakati kilo moja ya dhahabu utanunua mfuko mmoja wa mbegu, kwa sababu ili uishi unahitaji mbegu. Lakini mimi nilifika kule Norway, nimefika mimi mwenyewe Norway, wazungu wameanza benki ya mbegu. Wamekusanya mbegu zote za duniani, zote unavyozijua mbegu zote wameziweka kwenye benki. Benki hiyo ni jengo moja kubwa, lina mbegu zote za dunia ambazo zimehifadhiwa, zinaweza zikakaa hata miaka 1000 zote. Alafu baada ya kuhifadhi mbegu za dunia, wao wanamaliza mbegu zetu mpaka mbegu zote ziishe duniani. Mnaambiwa tu wana hii tikiti halizai sana, tunakuletea mbegu ya tikiti ambayo inazaa kweli. Ukiona tikiti kubwa hivi, ukichukua mbegu zao ukaenda kupanda halioti. Unaambiwa mahindi haya yanazaa kweli kweli, ukiweka yanazaa, lakini upande baadaye hamna mbegu. Baadaye watu wanapenda hivyo, hii ya miezi miwili, ya miezi mitatu. Na hii tatizo sisi tuna uwezo wa kuliondoa kwa sababu tunao wataalamu ambao wanaweza kufanya research kwenye mbegu zetu. Unanielewa eh? Mbegu zetu hizo hizo wakaziongezea ubora, na ile asili ya kuzaa wakaiweka, na ile asili ya kupanda mara nyingi na kuwepo. Tuna taasisi nzuri tu za research. Mimi nilipokuwa bungeni nilizungumza na Mheshimiwa Bashe siku moja, nikamwambia Mheshimiwa Bashe, kama liko jambo utaisaidia nchi hii, anza benki ya mbegu. Angalau sisi Tanzania tuwe na akiba ya mbegu iwe benki. Akaniambia, askofu, mimi naanza. Sijui kama alianza, aliniahidi kwamba angekuwa ameanza, lakini ndiye alikuwa waziri wa kilimo. Sasa hivi hayupo. Aliniahidi kwamba angeanza. Lakini alikuwa ni maongezi ambayo mnaongea huku mko pembeni pembeni kule. Kwa nini? Kuna wakati kuna mambo lazima yaende, ama kwa mtu mmoja ama kwa watu wengi lazima yaende, kwa sababu taifa hili liko mikononi mwetu sisi sote, na Mungu atatuuliza kwamba ulifanya nini kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo Chakula duniani kiwa contaminated, na pia unaweza kulogwa kwenye chakula. Wachawi wanaloga kwenye chakula. Unakumbuka vizuri pale wana wa manabii walikwenda kuchuma matango, walipokuwa wanakula wakasema iko sumu kwenye chakula. Mtumishi wa Mungu akachukua unga akatupia mle ndani, sumu ikaondoka. Kwa hiyo unaweza kulogwa kwenye chakula. Na nimeandika kabisa kitabu maalum kinaitwa Chakula cha Kichawi. Mtu unaweza kulogwa, shida nyingi alionayo mtu itoka kwenye chakula. Ulikula keki mahala fulani, umeletewa keki ya harusi, umeletewa, unajua wanaopika wanafanyaje. Na ndio maana ni muhimu sana watu wa Mungu muwe na bakery za kwenu, muwe na mahala penu pa kupika keki zenu, kupika chakula chenu. Kuna watu wanapika chakula kinakaliwa kwanza. Ndiyo ameambiwa hivyo na mganga, kikalie kwanza. Chakula kinakaliwa, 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 alafu unaletewa karibu. Kimekaliwa na watu wa kutosha. Mwambie mwenzako sio mimi, mwenzako sio mimi. Ndio maana lazima tuanze hoteli za kwetu, mabenki ya kwetu, bakery za kwetu. Yani sio kwamba sisi, yani awepo mtu wa Mungu anayemcha Mungu mahala popote, awe Mkatoliki, awe Anglikana, ili mradi anamcha Mungu, haijalishi. Tunaanza vitu ambavyo ukipikiwa keki kwa hiyo unasema kuna baraka za Mungu hapa. Nasema ukimtumikia Mungu atabariki chakula chako. Naamuru chakula chako kibarikiwe kuanzia leo. Hautalogwa kutokea kwenye chakula wewe mwanangu. Kama unaamini hao sema amen. Faida ya tatu ya kumtumikia Mungu, atabariki maji yako. Unapoona hapa anasema atabariki maji yako. Maji, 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 maji. Atabariki maji yako. Haya maji unayaona tu kwamba tuna bomba la DAWASA. Unamjua anayefanya mpaka maji yafike nyumbani kwako? Mimi nakuuliza, unaposema tu kwamba kuna bomba la DAWASA, unajua kuna mahali maji haya, kuna mahali injinia hapa, mtaalamu wa maji, kuna chemistry inafanyika ili maji yawe sawa, yanachanganywa na vitu fulani fulani kwa asili ili maji yawe sawa. Sasa akipatikana mjinga mmoja hapo kwenye kuchanganya hapo, unanielewa eh? Ikatokea mtu kanywa gongo lake au katumiwa na ibilisi akachanganya hapo kwenye maji, unaona haya ni maji salama ya DAWASA. Akapatikana yule aliye kule sasa kwenye kufanya treatment akafanya wrong treatment. Nisikilizie mziki wake, wala utajua kwamba ni maji, lakini Mungu amesema ukimtumikia atabariki maji yako, atabariki maji yako, atabariki maji yako. Na iamuru baraka ya Mungu hiyo kwenye maji yako kwa jina la Yesu. Alafu kingine Mungu anasema baada ya kubariki maji yako, hizo ni faida za kumtumikia Bwana. Mungu anasema atakuondolea ugonjwa kati yako. Rudia tena, atakuondolea ugonjwa kati yako. Rudia tena, atakuondolea. Ukimtumikia Mungu atakuondolea ugonjwa. Nisikilize vizuri. Ukimtumikia Mungu, Mungu anaanza kujishughulisha na wewe. Mungu haruhusu aibike. Mungu haruhusu. Kuna wakati mwingine hata hujaomba sana, lakini Mungu anajua huyu ni mtumishi wangu. Sasa akiugua ugonjwa huu akaaibika itakuwaje? Mungu anajishughulisha kukuondolea wewe yeye mwenyewe. Jambo moja mimi nalijua, siwezi kusema ni kwa nani, lakini lilimtokea mtu. Mimi nilipokuwa mchungaji kule Musoma, kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu. Alikuwa na kidonda kikubwa sana kwenye mguu wake. Kikubwa sana. Yaani mpaka watu wengine wanamkimbia. Akikunja suruali hivi kwenye mguu hapa kuna donda ndugu kubwa kabisa. Yaani ukikaa naye unasikia vibaya. Lakini mimi alikuwa anapenda, anakuja anampa faraja mchungaji, alikuwa ni mtu mzima. Na mara nyingi akija Musoma mjini alikuwa anapenda kuja kulala nyumbani kwangu. Kwa na chumba kimoja na sebule, mimi niko single wakati huo. Kwa hiyo akija namtandikia godoro pale, analala pale. Sasa siku moja akaja Musoma, mimi sipo. Nikaambiwa amekuja yule mchungaji, niko bwana hapa. Nikamwambia nenda kalale hapo nyumbani, ufunguo uko sehemu fulani. Kipindi kile sisi ukitaka kuweka funguo kuna jiwe tu mahali fulani, unaliinua funguo zinawekwa chini ya jiwe hapo. Watu wengine bado wanaendelea mpaka leo. Ukimuuliza, muulize mwenzako, funguo umeziweka wapi? Funguo umeziweka wapi? Akamwambia kuna kiatu kimetupwa hapo nje, ndani kina funguo hicho kiatu.
Wengine ukifunga hivi unaziweka juu ya mlango hapo. Sasa nikamwambia kuna jiwe hapo, funua. Akafungua jiwe akaingia. Sasa safari hii akaenda kulala kwenye kitanda ambacho mimi nalala mle ndani. Sawa, mimi sikuwepo. Amelala. Alipolala akaota ndoto. Anasema alipokuwa amelala akaota ndoto. Anasema nilimwona mtu mweupe ana upanga amesimama mbele yangu. Anaota. Akaniambia, la Gwajima. Yaani yule mtu anamwambia, la Gwajima, ni nini kimekupata mpaka umeumia hivi kwenye mguu? Anaota. Alafu kuna malaika wengine wanaangaliana, wanalaumiana kwamba kwa nini nimemwachia Gwajima mpaka mguu umeumia hivi. Alafu anasema akaja mtu mmoja akashika kwenye kile kidonda, akachukua, anasema yeye akachukua kama kile kinyesi cha ng'ombe kilichokauka. Yaani kile kidonda akachukua ni kama kinyesi cha ng'ombe kilichokauka, akakitupa. Akaamka kwenye ndoto. Alipoamka kidonda hakipo. Ndiyo. Alipoamka kidonda hakipo. Sio kwamba kuna kovu, hakipo. Mpaka leo ni rafiki yangu. Na juzi juzi tu alikuwa amekuja hapa, rafiki yangu. Hakipo. Alikimbia kutoka pale nilipokuwa, kutoka pale alipokuwa kuja kunifata kule nilikokuwa nimesafiri. Anaogopa, anasema kuna watu wamekuja wameniita mimi Gwajima, wameniconfuse mimi na wewe, wameniponya kwa jina lako. Nikamwambia hao watakuwa malaika wangu wale. Umelala kwenye kitanda changu, wakajua. Nikaelewa kwa nini nani Joshua, nani Elisha, yule mtoto aliyekuwa amekufa akampandisha kwenye kitanda chake. Kumbe anajua kuna malaika maalum wanaangalia watumishi wa Mungu, wanalinda watumishi wa Mungu. Atakuondolea ugonjwa wako. Narudia tena, Mungu akuondolee ugonjwa ulionao. I say again, Mungu akuondolee ugonjwa ulionao kwa jina la Yesu. Iwe ni kansa, iwe ni magonjwa ya moyo, iwe ni kifafa, iwe ni kutokulala usiku, iwe ni kutokuzaa, ukimtumikia Bwana atakuondolea ugonjwa wako, na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema haleluya. Nilishangaa sana kwamba malaika wameconfuse. Malaika wameconfuse. Kulikuwa na rafiki yake na Msimbe. Rafiki yake na Msimbe ambaye aliwahi kutangulia mbele za haki. Rafiki yake na Engineer Msimbe. Alikuwa anaumwa kansa. Msimbe yuko hapa. Sasa mimi nikamwita kumwombea. Kumwita kumwombea, nilipomwekea mkono akaanguka chini. Akawa kama amezimia, amekufa. Sasa mimi nikawa na wasiwasi. Mimi mtu namuombea, alafu kawa kama amekufa. Ila anapumua. Baada kama ya nusu saa akaamka. Kaambia ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa kwenye operation. Ananiambia nakushukuru sana, mmenifanyia operation. Ananiuliza ila wale wa madaktari wale wakarimu sana. Kumbuka mimi sasa nachanganyikiwa, tuko naye ofisini. Madaktari wakarimu sana, wamenipeleka juu, wamefungua mahali nilipokuwa naumwa, wamenitibu, wakaniambia usiwaendee wale tena. Yaani alikuwa ametibiwa na wale wamemfanyia chemotherapy, wakamwambia wale usiwaendee tena, daktari wako ni huyu hapa, yani mimi. Akaniambia mbona baba hujaniambia kumbe nawe ni daktari jamani? Usingekuwa umeniambia nisiwe naendea. Na mimi nashangaa shangaa tu. Na mimi nashangaa shangaa, mbona mimi nashangaa? Akapokea uponyaji. Alikuja kupata matatizo kwa sababu baadaye imani ikayumba, akaanza kuwaendea wale. Ukiponywa na Mungu, uponyaji wake ni wa kudumu. Unaweza ukaponywa na Mungu kwa mikono ya daktari, unaweza ukaponywa na Mungu mwenyewe, lakini vyovyote vile Mungu akikuponya uponyaji wake ni wa kudumu. Ninaamuru kuanzia sasa hivi, mtu anayeumwa, shika mahala popote unapoumwa. Nataka kuitangaza baraka ya uponyaji katika jina la Yesu. Shika popote unapoumwa pale, imeandikwa ukimtumikia Bwana Mungu wako atakuondolea ugonjwa kati yako. Na mimi natangaza kuanzia sasa, mwanangu, ule ugonjwa wa kichwa Ule ugonjwa wa moyo, ule ugonjwa wa kifafa, ule ugonjwa wa kutokuzaa, ule ugonjwa wa miguu, yale magonjwa ya tumbo, ule ugonjwa wa kusikia vitu vinaunguruma masikioni, ule ugonjwa wa kifua, ule ugonjwa wa kifafa, ule ugonjwa wa kuchanganyikiwa, ninakuondolea kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mtu aseme haleluya. Imeshakuwa vile vile kama nilivyowaambia, itakuwa vile vile kama nilivyowaambia, itakuwa vile vile kama nilivyowaambia. Pigie Bwana makofi, haleluya. Mzungu anayo agenda duniani. Bahati mbaya sana watu wengi hawamjui mzungu, wengi sana. Mzungu akikuchekea hivi hamaanishi anacheka. Mzungu anajua historia. Mzungu anajua kwamba rais wa kwanza aliyeitawala dunia alikuwa mweusi. Wewe tu ndio umebaki hujui historia. Rais wa kwanza, angalia kwenye neno Biblia, neno mfalme linaanzia wapi? Soma kwenye Biblia kuanzia skani Biblia yote neno mfalme. Utaona neno mfalme linaanza hivi. Na huyo Nimrod ndiye alikuwa mfalme, akatawala kule Shinari na akajenga mji wa Tarshishi na miji mingine. Nimrod ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa nani? Kushi. Kushi, Nimrod na Ham wote ni weusi hao. Kushi mweusi, Ham mweusi, Nimrod mweusi T. Ndiye mfalme wa kwanza aliyejenga na ndiye aliyeamrisha watu wakusanyike kujenga mnara wa Babeli. Ule mnara wa Babeli unaosema jamaa ameamua mfikie Mungu mbinguni, aliyekuwa na organize ni Mjaluo mmoja hapo. Mjaluo mmoja pale, Mchaga mmoja pale, Mnyakyusa mmoja pale. Kwa hiyo ndio mtu wa kwanza aliye attempt kuitawala dunia na akasambaratishwa na Mungu tu. Mungu akasema kama watu hawa wana lugha moja na mji mmoja na haya maneno ndio wanaanza kufanya, kuna siku watatufikia, tuwatawanye. Ndio lugha zikatokea pale, wakatawanyika, lakini wanaongozwa na Nimrod, rais wa kwanza duniani. Kwa hiyo mzungu huwa anasoma kwamba mtu mweusi ndiye aliye attempt mara ya kwanza kuileta dunia kwa pamoja. Ukitaka mtu mweusi umdhibiti, msambaratishe na magonjwa na kumpa mikopo ambayo hawezi kuilipa, yani sambaratisha kabisa, na akizukazuka mmoja mmoja mmalize, akizuka huyu mmalize. Lakini nataka kukwambia Mungu amemkumbuka Kushi siku za mwisho. Liko jeshi itainuka Afrika la kuisimamia Afrika, kusimamia mali ya asili zao, kusimamia afya za watu wao, na Mungu amemkumbuka Kushi. Mpigie Bwana makofi, haleluya. Rakapasitish. Something is about to happen in these countries of Africa. Kwa hiyo mzungu anajua, mzungu anajua kwamba wana wa Israeli walikaa Misri, kwa sababu empire ya kwanza yenye nguvu duniani ni Misri, na Farao ni mweusi, mweusi ti kama unavyoniona mimi hivi, hana weupe weupe, sijui kama ni wanani. Angalau Mwangela na mimi tuko sawa, Geshom na mimi tuko sawa, haiko kama jeni jeni hivi. Farao mweusi ti. Na ukienda Misri, mimi nimewahi kwenda. Ukienda Misri, nenda kwenye yale mapiramidi ya Misri, mahala ambapo mafarao walikuwa wanakufa wanatunzwa. Farao yule aliyeshindana na Musa yuko ndani ya lile walimkausha. Wamisri walikuwa na utaalamu wa kukausha mili, unakaushwa Kimisri. Alafu mtu anatuambia eti medicine imeanzia Ulaya. Historia ya medicine imeanzia Alexandria, Misri. Yaani chuo cha kwanza cha medicine cha watu kutibiwa kimeanzia Afrika. Chuma imeanzia Afrika, kalenda imeanzia Afrika, namba zimeanzia Afrika. Hukumbuki Meroe ndugu yangu? Hukumbuki Afrika? Hiyo ni Afrika yote. Kalenda Afrika, namba Afrika, hesabu Afrika. Kwa hiyo yule Farao anaitwa Ramesses amewekwa mle kwenye piramidi, mweusi. Ukienda pale leo unamuona sio mzungu, mweusi. Kwa hiyo mzungu anajua kwamba weusi waliwahi kutawala dunia. Weusi waliwahi kumweka Myahudi miaka 430. Yaani Myahudi unayemwona huyu amewahi kuwa Afrika, akawa mtumwa wa Afrika miaka 430 na akatoka kwa mkono wa Mungu. Lakini haitoshi. Sikiza nikwambie, unajua sometimes kinachotusumbua Wakristo ni kuwa na wahubiri ambao hawajasoma. Kuwa na wahubiri ambao hawajasoma nao ni mzigo sana. Mzigo sana. Nasikitika kusema hivyo.
Nakuta mhubiri anawaambia watu, jamani leteni nywele zenu tuwaombee. Nywele za nini? Jamani leteni mate tuyakomboe mate. Sikiliza kidogo nikwambie jambo. Kama unanisikia punga mkono, sema haleluya. Listen to me. Sasa narudi kwenye jiografia na historia sasa. Lakini sasa kanisa ni mahala pa ajabu. Kwa sababu hapa ndani kuna profesa. Profesa kabisa. Na hapa ndani kuna daktari ambaye amefanya, sio daktari wa medicine, doctor wa philosophy, ambaye amefanya thesis, ana PhD, ana dissertation. Na kuna mwenye masters hapa ya sheria. Na kuna daktari wa watu, doctor kama alivyo Dr. Gershom hapa, doctor in charge wa Aga Khan kule. Sasa na kuna mtu hajui kusoma wala kuandika hapa. Sasa una darasa ambalo unataka wote wakuelewe. Profesa akuelewe, doctor akuelewe, mwenye masters akuelewe, binti wa nyumbani anayefanya kazi ya kudeki nyumba ya mtu akuelewe, mlinzi akuelewe, na mwingine mgonjwa ana mapepo naye akuelewe. Wote unawafundisha kwa pamoja. Na ndio maana hii darasa it is very challenging. Darasa hili haliwezi kufundishwa na binadamu. Anatakiwa kuwa Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu aseme na watu ili aguse maisha yao. Otherwise with your normal IQ huwezi. Hebu nisikilize kidogo. Nasema na kugusia geography na historia sasa. Listen to me my brother. Mnakumbuka vizuri Yesu alipozaliwa Bethlehem, mji wa Yuda ambao leo ni mkoa wa Yudea, inaitwa Samaria na Yudea. Yesu alipozaliwa, Mfalme Herode, ambaye Mfalme Herode hakuwa Mrumi, alikuwa ni mfalme puppet wa Warumi, amewekwa na Warumi, lakini yeye ni Myahudi, ni puppet. Sasa alipoona Yesu amezaliwa Bethlehem, akataka kwenda kumuua Yesu. Ndipo malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akamwambia, Yusufu mwana wa Daudi, umtoe mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie katika nchi ya Misri, kwa sababu Herode anataka kumuua mtoto. Wakimbilie wapi? Wakimbilie wapi? Wakimbilie wapi? Misri ni Afrika ni Ulaya? Na kuuliza, Misri ni Afrika ni Ulaya? Mbona unielewi? Misri ni Afrika ni Ulaya? Kwa hiyo Mungu aliitamka Afrika kwenye kinywa chake. Mungu mwenyewe yani anajua Afrika kwamba mahala salama ambapo mnaweza kwenda, yani Yesu mwenyewe, baba yake Yusufu na mama yake, familia takatifu hii ya Mungu, wafunge safari kutoka Mashariki ya Kati waje Afrika, wakae pale, maana ni salama pale. Walikaa hawakukaa? Kwa hiyo Yesu amewahi kuwa Afrika, yeye mwenyewe binafsi. Unanisikia nilichosema? Yesu yeye mwenyewe binafsi akiwa binadamu amewahi kuwa Afrika. Kwa hiyo wakaja Afrika. Kwenye historia wakaja Misri, wakakaa mahala paitwa Alexandria. Kumbuka wakati ule hakukuwa na mabomba. Sikilize vizuri. Kwa hiyo Yesu na mama yake na Yusufu wakakaa kando kando ya mto Naili. Wakakaa kando kando ya mto Naili, maana hakukuwa na mabomba. Wakawa wanaishi pale, ukulima unafanyika kando kando ya mto Naili, maji ya kunywa, maji ya kuoga, mto Naili. Karne ya kwanza. Kwa hiyo familia takatifu ya Yusufu na Mariamu na Yesu Kristo wamekuja Afrika, wamekaa sehemu walizokaa mpaka leo zipo. Wewe ukienda Misri waambie nataka kwenda kutembelea sehemu ambazo Yusufu na Mariamu walikaa, zipo mpaka leo. Zimejengwa vibanda vibanda. Nenda hapo Afrika zipo. Miaka 2000 iliyopita, lakini zipo hapo. Yesu sio mawazo. Yani serikali ya Misri imeweka historia kwamba wale wanaotaka kuja kuangalia waangalie, wanafanya utalii. Yesu sio historia tu. Yesu aliishi na angali anaishi leo, na amepaa kwenda mbinguni mbele ya watu, na atarudi tena. Aliwapenda wanadamu upeo. Tumpigie Yesu makofi. And that is Jesus I'm talking about. Kwa hiyo wakakaa kando ya mto Naili pale, wanakunywa maji ya mto Naili, wanaoga mto Naili, wanalima kando ya mto Naili. Kaeni wachungaji.
Sasa mto Naili unaanzia wapi? Mto Naili unaanzia ziwa Victoria. Hili ziwa Victoria letu la Mwanza hapa, hili ziwa Victoria letu la Mara, hilo ziwa Victoria letu liko hapa Shinyanga, hapa Simiyu hapa, hilo ziwa Victoria liko Kagera, ziwa Victoria hilo ndiyo mto Naili unaanzia pale. Kwa hiyo mto Naili unatoa maji ziwa Victoria, unapeleka kwenda Misri, unakwenda mpaka Sudan, unakwenda mpaka Gezira kule. Mto Nile unaanzia ziwa letu. Lakini maji ya ziwa Victoria yanatoka wapi? Soma geography. Maji ya ziwa Victoria yanatoka mto Kagera, unamwaga ziwa Victoria. Yanatoka mito ya Kongo, inamwaga ziwa Victoria. Mito ya Rwanda inamwaga ziwa Victoria. Burundi ziwa Victoria, na mito mingine midogo midogo iliyo mkoa wa Mara, iliyo mkoa wa Simiyu, iliyo mkoa wa Mwanza, iliyo mkoa wa Shinyanga, iliyo mkoa wa Kagera, inamwaga maji mle kwenye mto Nile, inamwaga maji yote kwenye ziwa Victoria. Alafu maji ya kutoka maeneo hayo ndiyo yanatembea sasa kwenda mto Nile. Yesu mwenyewe binadamu alioga maji yetu na kunywa maji yetu ya kutokea hapa akiwa binadamu. Wazungu wanajua historia hiyo, hawawezi wakakuruhusu uondoke isipokuwa kwa mkono wa nguvu za Mungu. Na safari hii tutaondoka, asema Bwana wa majeshi. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na familia zetu, tutaondoka na uchumi wetu, tutaondoka na nchi yetu, tutaondoka tufanikiwe. Mtu aseme haleluya. Rakapasikish. Kwa hiyo wazungu wanajua kwamba Yesu akiwa binadamu amekunywa maji ya kutokea Kongo. Na ndio maana unaona Kongo matatizo, Rwanda matatizo, Burundi matatizo, Tanzania matatizo. Yaani hii yote Yesu mwenyewe alipokuwa anakunywa maji, anakunywa maji yametokea Mwanza, ya ziwa Victoria. Mpaka Mungu mbinguni anajua kwamba mwanangu nilipomtuma duniani alikuwa anakunywa maji ya kutokea Afrika, sio Marekani, sio China, sio Ulaya. Ulaya ilikujaje tena hapa? China ikajaje tena hapa? Marekani ikajaje tena hapa? Ikawaje Korea ikaja hapa? Nataka kukwambia ni wakati wa Waafrika kuamka kumtumikia Bwana na kujua maana ya kumtumikia Bwana ni kuwatumikia watu, kutumikia taifa lao, uchumi wa taifa lao, maji ya taifa lao, hospitali za taifa lao. Mtu aseme haleluya. Rakapasi kishata.